Course, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa Hot Data 24? Ya, e bwana, ni siku nyingine tena anazidi kukusanua na kukujuza stori kadha wa kadha ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Low Magic Pro.
Na kama ni mara ya kwanza unaitazama Hot Data 24, na kukumbusha tu hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo inabidi uifahamu ni kuhusiana na thamani ambayo imeipanda Dogo Rema this time around baada ya kuwa yamekuwa combined na Harmonize, au sio bwana? Yes, of course. Kama ulikuwa haujui kwamba kwa sasa hivi Dogo Rema amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi chini ya Konde Gang, lakini pia bosi wake Doto Magari naye amepata nafasi ya kuwa kama promotion manager katika record label ya Konde Gang, kwa sababu ameonyesha uwezo wake wa namna ambavyo anaweza akamsimamia msanii ambaye alikuwa hafahamiki wala alikuwa hajulikaniki na mtu yoyote yule, ila ni underground, na akamtengeneza mpaka kuwa iconic kama ambavyo Dogo Rema amekuwa. This is very big and this is very amazing, kitu ambacho Watanzania wengi wamekuwa proud of na wamevutiwa nacho na wameappreciate kwa namna moja au nyingine kwamba ni kitu kizuri na ni kitu poa kinoma noma. Sasa Dogo Rema
Low Magic Pro.
kwa sasa hivi baada ya kuwa signed under Konde Gang Music Label, bwana Dogo Rema kwa sasa hivi ili uweze kumpata katika show yako inabidi uweze kugharamia pesa kiasi cha shilingi milioni 20, na ukilipia kwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 20 basi unapata nafasi ya kumpata Dogo Rema katika show yako. Na hii ni announced by meneja mwenyewe Doto Magari ambaye ni alikuwa kama meneja yake wa kwanza. Unajua unaweza ukawa kwenye lebo lakini bado ukawa na meneja yako yule yule au ukapewa meneja mwingine. Lebo inakuwa ni kusimamia tu na kufanya investment, lakini kuna mtu ambaye anakuwa kwa ajili ya kukuandalia interviews, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote au masuala yote yanakwenda vizuri. Ndio the same as Doto Magari na Dogo Rema kwamba yuko signed under Konde, lakini usimamizi wake mkubwa ni Doto Magari, na anakuwa anasimamia kila kitu na kila event ambayo inakuwa inamuhusu Dogo Rema. For me naweza nikasema kwamba hiki ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa, lakini pia imetupa moyo na mwangaza kwamba kwa mziki wa Tanzania ulipofikia kwa sasa hivi, kutoboa is just easy thing, kuwa na nafasi na kutafuta namna yako ya uspecial wako tofauti ambao ukiwa nao au ukija nao katika game watu wanaweza kukupokea.
Low Magic Pro.
Watu hawahitaji kukuona wewe ukiwa ni yule yule wa siku zote au wa miaka yote, wanahitaji kukuona ukiwa ni mtu fulani hivi special, mtu fulani ambaye una kitu chako cha kipekee yako na sio unafanana na watu. Hiko ndo kitu ambacho watu wanakitaka kutoka kwa msanii au kwa mtu ambaye anatamani kutoboa kupitia mziki. So usije tu kama unaimba kama Diamond au unaimba kama Harmonize, unaimba kama Marioo. Ukifanya hivyo inakuwa ni ngumu kupata tobo, kwa sababu huyo mtu ambaye unaimba kama yeye tayari tunaye. Kwa hiyo tunahitaji kitu kipya. Ndio kama unavyoona Dogo Rema amekuja na kitu kipya, amekuja na staili mpya, na wote kwa pamoja tumeipenda na tumevutiwa nayo. Ni kitu kikubwa na ni staili nzuri ambayo ameionyesha na ameifanya. So kama mdau, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story ambayo tunaiweka hapa ndani ya Hot Data 24, au sio bwana?
Low Magic Pro.
Ya walanyama kama wote, wanyamwezi kama wote, make sure una subscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24, kila siku, kila time, Kila wakati, kila muda. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.